Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika makala hii kwa ajili ya siku ya leo. Makala hii imekuja mahususi kwa ajili ya kufichua siri ambazo ufalme wa giza unatumia sasa hivi namna ya kutoa kafara. Ni mbinu ambayo wameipanga, ambayo ni mbinu mpya wanayoitumia. Na ninavyokuambia hivi, mbinu hiyo inatumika na inafanya kazi mitaani. Sasa kabla hatujaendelea, nimuombe kwanza Mungu, alafu baada ya hapo nitakupitisha kwenye maandiko, alafu nitakuelekeza namna gani mbinu hii ambayo wanatumia sasa hivi kutoa kafara ya kwa namna ya tofauti tofauti na jinsi ambavyo tumezoea kwa muda mrefu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako, na nakuomba vile vile kwa ajili ya makala hii, Mfalme wa falme, iwasaidie watoto wako na iwatoe wengi ambao wameingia kwenye vifungo pasipo kujitambua, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mpendwa mtazamaji, tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Nitasoma na maandiko ambayo mistari mingi kidogo ili uweze kuelewa kiundani. Maandiko ukisoma hiyo Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo siku za mwisho ni hizi na kumekuwa ni nyakati za hatari sana. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Sasa hapa kwenye kupenda fedha ndio mzizi ulipoanzia, na wengi wanajikuta wanaingia kwenye hizo shida za kutoa makafara kwa mtindo tena mpya. Kwa anasema watu hao ina maana watakuwa wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani. Ina maana hata kama utamtendea kitu kizuri hana shukrani wala haoni chochote ambacho umekifanya kwake kinachomfurahisha. Anasema vile vile wasio wasafi, ina maana ni watu wanaofanya mambo machafu, mambo yanayomchukiza Mungu. Mstari wa 3 unaendelea, anasema wasiopenda wa kwao, ina maana wako tayari kusacrifice watu wa nyumbani kwao, wako tayari kuwadampu watu wa nyumbani kwao ili mradi tu waweze kufanikisha kile wanachokihitaji. Na huo ndo ubinafsi ambao unaongelewa na Biblia. Kwa anasema vile vile wasiotaka kufanya suluhu, ina maana kama kuna migogoro hawataki hiyo migogoro iishe, ina maana wataendelea na tabia hiyo hiyo ili mradi tu waweze kutimiza kile wanachokihitaji. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Hizo ndio tabia zao watu wa namna hiyo. Vile vile mstari wa 4 ni wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Unaweza ukaona wengine ni wapendwa, lakini wameshatoka kwenye mstari, hawapo tena na neno la Mungu. Lakini ni wakaidi, wanajivuna, wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa ukiwaambia mambo ya Mungu kwao ni kama vile tu maigizo kwao, wala hawaoni kama yana faida katika maisha yao. Wenye mfano wa utawa, unaweza ukaona kama vile ni walokole, unaweza ukaona kama vile wanampenda Mungu, kama vile wanamuongelea na wanafanya yale mambo kama yanayofanana kwamba na watakatifu, lakini sivyo walivyo ndani ya mioyo yao. Anasema lakini wakikana nguvu zake, wanajidai wanampenda, wenye mfano wa utawa, lakini wanakana nguvu zake, nguvu za Mungu wanazikana. Hao ujiepushe nao, maandiko yanakwambia. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu. Wamo wanaojiingiza katika nyumba za watu, wanaingia hata kwenye nyumba za wapendwa, na hizo ndizo wanazozitafuta zaidi. Kwa wanakimbia kwenye nyumba zao ili wasitoe kafara kwenye nyumba zao. Wanatengeneza kwa mfumo huu. Sasa nikuelekeze ni kwamba hawa watu unawakuta ni watu ambao wana uwezo wa kifedha, na wengine ambao hawana ndo wanaingia kwa wanatumia mbinu hii, na kina mama wengi hawajatambua. Ukimwona mwanaume anakuja anakuambia nataka unizalie mtoto, na mwanaume huyo unamkuta nyumbani kwake ana mke na ana watoto, ila kitu gani kinamsukuma apate mtoto nje ya ndoa? Sasa ukishaona hivyo kwamba huyu mtu anang'ang'ania kutaka kupata mtoto, kuna kitu kinachomsukuma. Ni kwamba sasa hivi wamegeuza, hawataki kutoa kafara za ndani ya ndoa zao. Kwa hiyo wanatoka nje. Kinachohitajika kwa shetani, anahitaji damu ya mtoto kama kafara.
Kwa hiyo wao wanakwenda nje, anakupata we mwanamke na wako tayari anakuambia nitakununulia gari, nitakujengea nyumba, maisha utaishi mazuri, na anaweza akakufanyia vitu hivyo ili mradi tu kukupofusha, ili yeye akishapata tu yule mtoto ni kwamba tayari amepata mtoto atakayeweza kumtoa kama kafara. Kwa hicho ndicho ambacho wanakitumia. Kwa hiyo wamegeuza, kwa maana nyingine ni kwamba wanawekeza makafara nje ya ndoa zao. Na ninavyokuambia hivi kuna ushahidi, na mambo haya yameshika kasi sana katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, ukienda Tanga na Dodoma na miji mingine hii, hata hapa tulipo ambapo ninaongelea ni kwamba na hapa hapa vile mambo hayo yanaendelea. Na nafikiri mpendwa mtazamaji, utakuwa kuna watu unawatambua ambao walizalishwa na watu wenye uwezo wa kifedha kama matajiri, na mwisho wa siku wale watoto wao wameishia kuwa wengine mandondocha, wengine wameuawa, wamekufa kiajabu ajabu, na wale wa mama wamebaki kweli amebaki akiwa hana mtoto. Lakini kitu wanachokifanya na maana wanawatumia kina mama kama mtaji kwa ajili ya kuwazalia watoto ili wao waweze kupata kafara ya kutoa, ili ndani ya nyumba yao kusitokee misiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshajulikana, wanajua wakitoa mtoto watu wanajua wataanza kuuliza kuna mtoto amefariki pale, mbona jamaa amekuwa na pesa? Kwa sasa hivi kwa sababu wamepigiwa kelele sana, wamegeuza mtindo, wanatoa nje, wanakwenda kutoa nje. Kwa hiyo watakurubuni kwa namna hiyo. Kwa mimi nitoe karipio vile vile kwa wale ambao wana tabia hizo. Tabia hizo ni tabia za kishetani, na tabia hizo zitawapeleka motoni, kwa sababu mnafanya vitu ambavyo havitowasaidia. Kwa sababu unafanya hivyo, unatafuta hiyo pesa kwa mfumo huo, unajilimbikizia mali kwa mfumo wa namna hiyo. Utakapokufa, je, swali, utazikwa na hizo mali? Utakapoondoka duniani utazikwa na magari? Utazikwa na pesa hizo? Utazikwa na huo utajiri? Hautozikwa na huo utajiri. Ndio maana maandiko anasema, je, itamfaidi nini mtu aupate ulimwengu wote na vitu vyote vilivyomo? Kwamba tukupe hata Marekani yote na mali zake zote uwe nazo, itakufaidi nini? Alafu wewe upoteze nafsi yako. Utakapozikwa, je, utazikwa navyo? Hata ukizikwa navyo utavifurahia? Kwa maana hiyo ni kwamba watu mnajitengenezea kuingia motoni, lakini liko tumaini ambalo ni la Bwana Yesu Kristo. Ukiamua ukumpokea Yesu, ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata vile ulivyovitafuta kwa mfumo huo bado vinaweza visiondoke, kwa sababu mali, vitu vyote ni mali ya Bwana, dhahabu, fedha. Kwa hiyo ni wewe kuamua tu kwamba ninaamua nimfate Bwana Yesu na ninakabidhi mali hizi. Adui hana uwezo wa kuzipiga hizo pesa tena hizo mali. Kwa hiyo kama umeshafanya hivyo, hebu jisalimishe kwa Bwana Yesu mara moja. Lakini kama unataka kufanya hivyo na umenisikia, alafu unafikiri baada ya kufanya hivyo alafu utafanya toba, ni kwamba unachukulia mzaha, unafanya mzaha. Mungu hawezi akakuangalia ambaye unajiandaa kabisa kufanya uovu ili ufanye toba. Kwa ni vyema ukatambua kitu hicho. Kwa wengi wameumia, na vijana wengine wanafanya vitu kama hivyo na wenyewe wanaingia. Unamkuta kijana na yeye hajaoa, lakini na yeye anavutiwa, anasema anataka tu kupata mtoto. Jiulize, kitu gani kinamsukuma kupata mtoto na wakati hajaoa? Baada ya muda wewe unapomzalia unamwona hana muda vile vile hata wa kukuoa. Yeye ana muda tu, atajidai, atatunza mtoto, atafanya nini, lakini mwisho wa siku anachohitaji ni huyo mtoto amtoe kama kafara. Ina maana kina dada, kina mama ambao mko kwenye ndoa zenu, ni kwamba maisha yasiwaendeshe, kwa sababu hawa watu wanawatumia ninyi kama vyombo kwa ajili ya kujitajirisha kishetani. Kwa hiyo msitumike kwa ajili ya kutengeneza makafara, kuwazalia watu, na mwisho wa siku mnajikuta mnaingia kwenye matatizo makubwa. Ninavyosema hivi, wengine tayari ni walemavu, wengine tayari wamepoteza hata uhai wao kupitia kujiungamanisha na watu wa namna hiyo. Kwa mpendwa mtazamaji, kama umenielewa na ninakuomba sasa kujiungamanisha na Yesu Kristo, hebu tamka tu maneno haya, na baada ya hapo utakuwa umeokoka. Na unaweza ukanipigia simu ambazo zinapita chini ya screen hapo. Kwa jina ni Mchungaji Nyanza. Kwa naomba utamke tu sala hii na utakuwa umeokoka.
Tamka maneno yasema, Bwana Yesu, ninakukaribisha moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini ya kuwa mimi ni mtenda dhambi, na ninatambua ya kuwa wewe ulitufia msalabani, ukazikwa na ukafufuka siku ya tatu, na ukapaa mbinguni, utarudi tena duniani kulichukua kanisa lako. Utakaporudi, e Bwana, usiniache. Asante kwa kuniokoa. Amen. Umeokoka, mbinguni wanafurahia kwa uamuzi ambao umeuchukua. Sasa chukua hatua, tafuta mahali ambapo wokovu unahubiriwa ili uanze kuhudhuria pale, na mwambie mtumishi wa Mungu mahali pale, atakusaidia, na mwisho wa siku utaupata uzima wa milele. Mali ambazo unaziona labda zinakutesa, Mungu ni mali zake, atakupatia, lakini ana taratibu zake za kukupatia. Kinachohitajika ni utakatifu, lakini mwisho wa yote ni uzima wa milele, ambapo tukifa kuna maisha mengine. Maisha yale mengine hayana ukomo, ni moja kwa moja. Kama utakuwa umeingia motoni, utaingia moja kwa moja. Kule hakuna maombi tena ya kukuondoa motoni, na utakapoingia kwenye uzima wa milele ni moja kwa moja. Kwa jina la naitwa Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel. Mungu akubariki. Amen.